Mtoto na mama wako salama, lakini mvutano ni kwamba jina la mtoto ndio imekuwa mtihani. Wakwe zetu wanataka jina litoke kwao, lakini sisi tulishaandaa jina kwa sababu tuliwaambia kipindi cha maandalizi ya jina tunakaa vikao, tuliwaalika na Mwambino hakutokea. Kwa hiyo jina tulishalipanga. Ehe.
Yeah? I wonder.
Yes, bwana DC Mwijaku, nadhani unamfahamu DC Mwijaku, yeye ni mchambuzi. Siku hizi pia DC Mwijaku amekuwa mchambuzi. Wachambuzi sasa hivi wamekuwa ni wengi sana. DC Mwijaku naye amekuja na jambo lake hapa kuhusiana na swala hili la Zuchu. Bwana anasema kwamba Zuchu ataachwa tu, atachezewa kama wengine wale, alafu mwisho wa siku atakuja kuachwa matatani. Kwa hiyo alikuwa na ushauri fulani ambao huyu Mwijaku anataka kumpa ushauri huu, anataka kumpa msanii Zuchu. E bwana, nitakwenda kukuelezea ni ushauri gani ambao DC Mwijaku ameweza kumpatia Zuchu. Alafu angalia kama Zuchu ataufanyia kazi ushauri huu ama itakuwa Mwijaku analeta unafiki wake kwenye game. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye hii channel ya Umbea Media TV. Inaweza kuwa unaangalia video lakini bado hujasubscribe mtazamaji, inabidi basi uweze kusubscribe. Una subscribe alafu tunazidi kusonga kwa pamoja. Subscribe na like, una share pia una comment. Sasa Mwijaku bwana ameweza kumwambia Zuchu aondoke pale Wasafi, sababu pale ni kama anatumika tu, mwisho wa siku atapewa mtoto alafu ataachishwa na vitu vyake, ataachwa na vitu vyake auzidi kurudi kwao Zanzibar, alafu mwisho wa siku awe singomaza, ateseke maisha ya mchape hadi aweze kufifia kabisa kama wasanii wengine ambao hawajulikani. Huo ndio ushauri wa Mwijaku ambao sasa hivi anampatia msanii Zuchu kuhusiana na maisha yake ambavyo alivyo mpaka sasa. Bwana msanii huyu kama kawaida hawezi kufata ushauri huu wa Mwijaku, sababu Mwijaku amekuwa ni mtu fulani wa kuongea ongea vitu tu ovyo ovyo mtandaoni. Sasa kama hujamzoea basi kidogo utaona maisha magumu, lakini kama umezoea utamchukulia ni mtu tu wa kawaida, sababu sasa hivi ndugu yake Diamond Platnumz Ricardo Momo ameweza kumshauri yule ndugu yao mkubwa kabisa ameweza kumshauri Zuchu kuhusiana na jambo hili, akasema kwamba sasa hivi wachambuzi ni wengi, kila mtu anaongea mambo yake na hata pia Mwijaku naye siku hizi anaongea mambo yake. Kwa hiyo wewe usiwasikize wao, msikize tu huyu mpenzi wako ambaye ni Diamond Platnumz. Na unajua Diamond Platnumz sasa hivi yupo na watu wengi waliomzunguka, sababu yeye ni msanii mkubwa halafu pia msanii maarufu. Kwa hiyo basi kama unamsikiliza huyo, kama unawasikiliza hao wasanii ambao pia nao wanajifanya kuwa wasanii lakini ni wachambuzi, basi utaweza kufeli kwenye penzi lako. Huyu kakake Diamond Platnumz ni mtu fulani ana akili zake tu, ndo anamshauri mambo mazuri huyu Zuchu. Anamwambia kwamba bwana, usiwasikilize hao. Unajua kuna Diamond Platnumz na Nasibu. Sasa wewe mchukulie kama vile huyu ni Nasibu, usimchukulie kama vile ni Diamond Platnumz, sababu Diamond Platnumz ni msanii yule ambaye ana umaarufu mwingi huko TikTok, Instagram, Snapchat, kila mahali. Lakini Nasibu Abdul ni mume wako wewe ambaye yupo ndani ya nyumba. Kwa hiyo ukimchukulia kama Nasibu Abdul mtaishi, lakini ukimchukulia kama Diamond Platnumz basi hamwezi kuishi muda mrefu. Kwa hiyo basi inabidi muweze kuelewana wewe na huyu mpenzi wako ambaye ndiye Nasibu Abdul. Usimchukulie kama yule Diamond Platnumz wa mitandaoni, na pia usisikize ushauri wa mtu yoyote. Unajua washauri wengi huwa wanavunja ndoa, mtazamaji. Unapata mtu anakushauri hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndoa yako ikishavunjika bwana humuoni. Sasa Ricardo Momo anamshauri Zuchu aachane na stori hizi za mitandao, azidi kusikiliza mpenzi wake kile kitu ambacho anamwambia. Bwana, zidi kusubscribe, tazidi kupata habari nyingi hapa mtandaoni, japo kuna watu wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz akishaharibu mambo ndio anamfata huyu mkubwa wake kusuluhisha, lakini Diamond Platnumz hawezi kusuluhisha yeye mwenyewe. Bwana, huku mitandaoni kuna mambo mengi tu ilikuwa huyajui, lakini sasa hivi shukuru nimeweza kukujuza.
Bado kuna mvutano, bado kuna mvutano mkubwa sana. Mtoto na mama wako salama, lakini mvutano ni kwamba jina la mtoto ndio imekuwa mtihani. Wakwe zetu wanataka jina litoke kwao, lakini sisi tulishaandaa jina kwa sababu tuliwaambia kipindi cha maandalizi ya jina tunakaa vikao, tuliwaalika na Mwambino hakutokea. Kwa hiyo jina tulishalipanga, ehe, na jina tulishaliandaa kabisa. Sasa mvutano ulikuwa mkubwa, kwa hiyo huenda binti yetu akawa na majina mawili. Unajua zamani watoto wana jina la kimila na jina la kawaida. Huenda mtoto akawa na majina mawili kwa sababu ukweni wamekuja na jina, lakini na sisi tulikuwa na jina. Kwa hiyo kuna mvutano mzito. Saa hizi mama anajiandaa kuruhusiwa kwenda nyumbani, lakini nafikiri kutakuwa na kikao nyumbani pale Mbezi. Japo huku kwetu mama yetu anataka mtoto na mama waende kwanza Chang'ombe pale kwake kukaa hata wiki 2, lakini ndugu wa baba upande wetu wameomba mtoto aende Unguja na mama aende Unguja akakae siku 2 augulie pale akandwe maji ya moto Unguja. Kuna mvutano sasa. Unguja ukweni wanakataa, wanasema Unguja mbali, tutashindwa kuja, lakini bado kuna kikao, na hivi mimi kaka wa upande wa bibie Zuhura ndio nakwenda, wanasema tumsikilize na kaka. Hebu niambie hapo chini, mimi nitasimamia wapi? Manake nasubiria kaka, nitasimamia wapi? Patabu hapo, lazima nimnyoshe Mwambino apate tabu, aende Unguja, kwenda na kurudi, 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 au Chang'ombe akutane na foleni ya Ilala pale, akae kwenye foleni, akae kwenye.